Tumepokea marafiki zetu kutoka Ujerumani na kweli tukakubaliana na tukawa na mkataba, na mkataba ni kuhusu zile projects tuko nazo na iko na thamani ya milioni 65 milioni US dollars, tuseme karibu euro 53.8, na hii ni kwa sekta ya afya, haswa kuangalia ubora wa mazingira yetu, haswa kwa watoto, vaccination na immunization, tuseme dola 17 milioni. Cha pili ni dola shilingi milioni 25 euro, tuseme ni dola kama 30 milioni. Lakini hii ni kwa mpangilio wa immunization kwa program ya Gavi. Hiyo ni kusaidia watoto haswa afya ya watoto katika jumuiya. Ya tatu ni mambo ya maji katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuko na milioni 12 dola. Hii ni kusaidia mambo ya kuangalia ubora wa maji haswa na kuangalia ni vipi tutaboresha yale tuko nayo kwa jumuiya Lake Victoria Basin. Na nne ni milioni 6 dola. Hii ni kusaidia kwa mambo ya kuelewa mambo ya digital skills kwa vijana wetu katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hii itasaidia sana kwa mambo ya elimu na kuelimisha vijana wetu mambo ya innovation. Na hiyo itakuwa sawa, sababu ukiangalia sasa kipindi kenye kipo digital itakuwa mambo ya muhimu sana. Kwa hivyo ni jambo moja. Lakini ya mwisho wamekubaliana kwamba, na nimeomba ndugu zangu katika ofisi, hizi projects zifanyike kwa njia sawa na ripoti zifanyike kulingana vile inahitajika. Ndipo sasa tuendelee pia kujadiliana na kuongezea, kuona ni vipi tutaongezea usaidizi katika marafiki zetu wakiona kweli kuna usawa. Kwa asanteni sana. Nashukuru mbalozi kwa hii support. Hii itasaidia kuendelea kusaidia jumuiya letu haswa kwa mambo ya kuwa pamoja na kutimiza kwamba lengo letu kama jumuiya kuleta wananchi pamoja, lakini haswa kuangalia zile pillars za regional integration vile zimeendelea kuendelea na kusaidia wananchi, na kuangalia wanabiashara pia wanapata nafasi ya kutoa bidhaa zao kutoka nchi moja kwenda nyingine bila vikwazo zozote.
Kupitia balozi wa Ujerumani nchini Tanzania Regina Hess amesema kuwa wamekuwa wakitoa msaada mbalimbali tangu mwaka 1999 kwa lengo la kuhakikisha maisha ya watu wa jumuiya hii yanakuwa bora.
The Secretary General was pointing out the agreements we have signed and the specific areas we're working in. Germany has supported the East African Community since 1999, and altogether it has been 500 million euros we have spending. Just to break it down, this is for the people of East Africa. So what we're doing, for instance, in the program for pandemic preparedness and health is we're supporting a center of excellence in Kigali, where students from all the partner states of East African Community come and study a master's program to learn how to organize, for instance, vaccination programs, which are rather complicated. It needs lots of logistics so the vaccination can reach the farthest corner of all the partner states of East Africa.
Mbali na hapo, Dr. Mathuki ameeleza juu ya utayari wa nchi ya DRC Congo kujiunga katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
DRC wako tayari, na sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tunawakaribisha kujiunga na Jumuiya la Afrika Mashariki. Hili ni kulingana na kikao cha marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tarehe 27 mwezi wa pili, 25 mwezi wa pili. Walikubaliana kwamba ni vizuri sasa sisi kama secretariat tuendelee kuweka mikakati ya DRC kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tayari nimeandikia partner state zote kupeana majina ya wale watakuwa kwa ile mission.
Na ni tarajio langu kwamba watapeana hizo majina na mwezi wa 6 tutatuma hiyo mission kuanza marekebisho ama kuangalia mikakati yenye ipo DRC kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki.